Ladies and gentlemen, welcome to my channel. Let me tell you Maina. Sasa pale County Supermarket ile yenye iko Murang'a kumechacha deadly. Mwenyewe alikuwa amesema amepeana 14 day notice, wasee wenye waliiba anything warudishe, na kama ulijua ulilinga mawe kwa hizo maglass, hataki kujua ni mawe ngapi. We kama ulilinga tu mawe, enda lipa 5 so ama uombe msamaha. Failure to that, vitu zimeanza kuchangamka mtu yangu. It's only day 4, lakini goods zimeanza kurudi pale Nanyuki. Unaona, so jana kuna mtu mwenye, kuna ofa yenye ilirudi ikiwa Nanyuki. So tactic huyu mwenye County Supermarket anatumia si tactic mmezoea ya maabduction, ya mapolisi, ya manini. Anatumia tactic za mababu. Nakumbuka the previous day, day 1 ama day 2, goods zilianza kurudi na magari. Yaani mtu anaweka goods kwa gari anarudisha. So vitu zimejaa hapo hivyo, vitu zinarudi mtu yangu. Wenye waliiba magas, as long as tu irudi ama ulipe 5 so paybill pia iko hapo hivyo kwa gate wamekuwekea hapo. Kama unajua uliiba na ulishatumia, maybe ni mabiscuit na ulishadish, eka kwa paybill. Mtu yangu sasa mimi niko interested, nataka kuona after 14 days ni nini ita happen. Juu saizi already vitu zina happen ni deadly deadly. Juu kama manyuki zinaanza kufuata mtu yangu urudishe, inamaanisha wametumia tactic. Of which kuna vitu zingine, okay, hii tutasema aje? Hii tactic yake hatuwezi judge tuseme ni mbaya, hata kama ametumia tactic ya kishebedu. Juu pia hizo goods ni zake, ni property yake, si ati alikuwa ame do anything bad ama ni politician. So hiyo tactic yake ametumia, yes, ni ya kishebedu, lakini according to her ako na right ya kutumia hiyo tactic. Juu 200 million loss, unaona. But pia si tactic mzuri, but si mzuri according to me. In her reality, maybe it's the best tactic. So goods ni kurudi zinarudi, saizi zimerudi mingi na ni day 4. So ebu ngoja hapo uone day 14 after deadline imepita, then sasa usikie madrama zitakuwa Murang'a. Mtu yangu anasemanga kuna vitu za watu zenye usiai guzaguza tu ovyo ovyo. Kuna watu ni wangori, ndo mtu wa build property ya worth 200 million for all those years, na yeye si politician, yeye si nini, si public figure, hatumjui, tulimjua tu hiyo siku aliongea kwa news, hajai hostiwa mahali kupeana interview. Unaona? Ogopa. Huyu ni mtu anaweza fanya anything ku retain property yake. Juu niliona ile interview yake alilia na uchungu akisema ame make that property the whole of her life. Sahii ako around 50, 49, 50 huko. So imagine what you have built all those years zinakuja zina vanish at your 50. Age inafaa sasa urelax, uenjoy. Alafu Guna amekuja hapo amechukua ameenda kwa nyumba yake, sasa anasema bora ni enjoy. Mtu yangu kuna mavitu we ni deadly hii, si ati ni kuchachisha na chachisha, hivi ndo venye iko yani. Goods zinarudi Nanyuki, si ati Nanyuki ile place. Goods are coming back with the bees. Usikianga ile mganga wa nyuki. Pro.